Wakazi wa kaunti ya Kilifi sasa wanadai kuwa hawana imani na Tume ya Kitaifa ya Ardhi. Wakazi hao wanadai kuwa tume hiyo imewatelekeza kwani matatizo hayajatatuliwa licha ya wao kutoa maoni kwenye tume hiyo. Haya yalibainika katika baadhi ya vikao vya kutoa maoni vinavyoendelea katika kaunti ya Kilifi.
Suala la ardhi katika kaunti ya Kilifi limekuwa likiwakosesha usingizi wenyeji kwa miaka mingi. Licha ya tume ya kitaifa kuhusu ardhi kufanya vikao na wenyeji, swala hilo limesalia kuwa donda sugu. Ni mmoja wa wakazi wa Sabaki ambao wamekosa imani na tume hiyo.
Tumekuwa na tume nyingi nchini na zilifanya kazi nzuri, ziko wapi? TJRC sijui nini, Ndung'u report, kila kitu. Na hizo zote zilikuwa ni tume kutoka kwa serikali. Walifanya kazi nzuri na haikushughulikiwa.
Serikali kupitia tume ya ardhi, National Land Commission, ambao walikuja si mara si moja, wako na imani na watu wa Pwani, mgogoro huu wa ardhi ungekuwa umeisha.
Hata hivyo, tume hiyo imesisitiza haja ya wakazi kutoa maoni yao ili matatizo ya ardhi yatatuliwe.
Address to the Chairman, National Land Commission, Nairobi, through the County Coordinator, National Land Commission, Kilifi Office. Subject, ile pale, historical land injustice on plot number 42 44 Watamu Township. Sawa sawa, ni mfano huu.
As outlined in the Constitution of Kenya 2010, that they collect claims or they collect claims from the wananchi in whichever way they feel they were aggrieved.
Zomolo Wanje, Runinga Citizen, kaunti ya Kilifi.